Hizo kama inavyoonekana structure ni kuna surge arrester, kuna PT, kuna CT. Hapa ni bus bar, switch gears, na hapa inavyoonekana ni switch gears za upande wa transformer.
Kwa hiyo poleni sana jamani kwa pressure na machungu yote mliopitia, lakini sisi tunaamini kuna nguvu zaidi ya nguvu ya mwanadamu. Mungu anasema kila jambo lina wakati wake, si ndio? Kwa hiyo wakati umefika, Mheshimiwa Rais alikuja na akatoa maelekezo. Mimi nafurahi kwamba waliokuwepo kabla sijaja mmetekeleza na mmethubutu, mmefanikiwa kumaliza maelekezo ya mkuu wa nchi, na sasa tumeunganisha mkoa kwenye gridi. Kwa hiyo malalamiko ya wateja wetu yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tumshukuru sana Mungu, lakini mimi nawapongeza sana wote mlioshiriki. Sio kazi nyepesi, si ndio jamani eh? Kwa hiyo meneja wa mkoa, timu na wale waliokuja, ETDCO na wengine timu za kutoka Dar es Salaam za kusimamia. Tumshukuru Mungu, lakini hongereni sana kwa kazi nzuri. Mimi nimekuja kushuhudia kwa sababu kwenye kikao cha mwisho cha upimaji wa utendaji cha robo mwaka, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye ndio waziri wetu alisisitiza, tulimpa promise ya tarehe 16. Kwa hiyo ikaonekana kama tunataka kutoa majibu ya kuextend kidogo, alikuwa mkali. Kwa hiyo tunashukuru tumemeet deadline na tumemaliza. Kuna kazi ndogo ya kumalizia ili tumalize kabisa. Watu wa transmission wanamaliza na nafikiri katika mwezi mmoja watakuwa wamemaliza. Lakini so far nimefurahi kuambiwa demand zote za wateja wetu kwa sasa mnazimiti. Kitu ndio kikubwa hicho. Watu wanaotaka umeme wote wanapata na hawapelekewi visingizio, mgao usiokuwa na sababu. Hilo ni swala la kujipongeza, tunatakiwa tu maintain. Manager, mnatakiwa ku maintain hiyo kuhakikisha sababu ambazo hazivumiliki zisisababishe umeme kuzimazima. Hapa ukiangalia nadhani majenereta yameanza kuletwa hapa mwaka 1993. Si ndio? Kwa hiyo ni siku nyingi, zaidi ya miaka 30. Tunamshukuru Mungu sasa wakati wake umefika mwisho. Sasa wapi yatakwenda ni mipango yetu, lakini kimsingi kwa mtazamo wa shirika tunataka ku phase out sisi matumizi ya majenereta. Nadhani tumebakia na eneo machache ikiwemo Mafia ambako na kwenye mipango iko mezani ya kuhakikisha na wao tunawaondoa. Kwa hiyo wapi yatakwenda, sioni mtu ambaye yuko tayari kupokea majenereta sasa hivi. Kila mtu anataka tumuunganishe kwenye grid na ndio kazi yetu. Kwa hiyo kwa sababu ni asset yetu itabaki, tutajua cha kufanya baadaye, lakini so far hatudhamiri kumpelekea mtu tena majenereta. Tunataka kuwaunganisha wote kwenye grid kama tulivyofanya kwa wenzetu wa Katavi. Sisi kule tunamalizia kipengele kilichobaki ili tumalize moja kwa moja na mbakie sasa mnatoa huduma, si ndio jamani?